Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Ni wakati mwingine Mungu ametujalia kuweza kutafakari neno lake. Tuendelee tu kumtumainia Mungu. Tuendelee tu kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe atulinde, Mungu mwenyewe atuongoze. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ya 18, tutasoma mstari wa 6 hadi 11. Askari walipokuwa wanarudi nyumbani pamoja na Daudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake kutoka kila mji katika Israeli walitoka kwenda kumlaki mfalme Shauli. Wanawake nao walikuwa wanaimba nyimbo za furaha, wakipiga matari na vinubi. Pia walikuwa wanacheza na kuimba nyimbo za kuitikiana hivi: Shauli ameua maelfu yake, na Daudi ameua makumi elfu yake. Shauli hakupendezwa na maneno ya wimbo huo. Hivyo akakasirika sana. Akasema, wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa maelfu tu. Lililobakia ni kumpa Daudi ufalme. Tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi. Kesho yake roho mwovu kutoka kwa Mungu alimvamia Shauli kwa ghafla. Akawa anapayuka payuka kama mwenda wazimu nyumbani kwake. Daudi alikuwa anapiga kinubi kama alivyofanya siku zote. Shauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Basi alimtupia Daudi mkuki mara mbili, kwani alifikiri, nitambana Daudi ukutani. Lakini Daudi alikwepa mara zote mbili. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Shauli alifikiri atambana Daudi ukutani. Shauli alifikiri atambana Daudi ukutani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Wivu. Roho ya wivu inasukuma watu kupanga kubana wengine kwenye ukuta. Roho ya wivu. Na huu wivu hautoki mbali.
Unatoka kwa watu ambao unaishi nao, kwa majirani zako, kwa ndugu na dada zako, hata wengine kwa mke wako, kwa mume wako. Hawataki kusikia kitu kizuri kikinenwa au ukikipokea katika mikononi mwako. Ni roho ya ubinafsi. Wanataka wawe ni wao tu. Wanataka wawe ni wao tu ambao watapokea hizo baraka, watapokea hiyo kazi, watapokea hizo pesa, watapokea ya madaraka, watapokea hiyo sifa. Hawataki kusikia mtu mwingine akiipokea. Wamejaa wivu. Wivu ni roho ya kishitani. Roho ya wivu haimtukuzi Mungu hata kidogo. Ni roho ya kishitani. Kwa sababu anayebariki watu ni Mungu. Anayefungua njia za watu ni Mungu. Unaposikia vibaya kwa sababu mtu fulani amebarikiwa, amepata promotion, ni kana kwamba unainuka kutaka kumpinga Mungu, na ninakuhakikishia utapata stress. Kwa sababu gani? Mungu ashaachilia hiyo baraka kwenye huyo mtu ambaye wewe inakuuma. Kwa hivyo hata ufanye nini, hautabadilisha. Ashamfungulia opportunities za kuendelea. Ashamkutanisha na watu wazuri ambao wanaenda kuyabariki maisha yake. Ashawakutanisha na watu wazuri ambao wanaenda kuyabariki maisha yake. Sasa wewe kama inakusumbua, kamuulize Mungu. Kamuulize Mungu kama inakusumbua. Ambia Mungu, mbona ulibariki huyu? Mbona ulipea huyu fedha? Mbona ulifanya hivi? Na ndio wataanza kuongea Wataanza kuongea, kuongea na kuongea zaidi. Kama ni promotion umepata, watataka kuanza hata kukupangia fanya hivi. Kama ni fedha umepata, wanataka hata kuzibajetia. Wivu. Tumsifu Yesu Kristo. Wivu. Unajijua, kama unajua uko na roho ya wivu, omba Mungu akuondolee. Yaani utaumia. Utakosa amani kabisa. Utaumia, utakosa amani. Huwezi pingana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na unavyotaka wewe sio anavyotaka Mwenyezi Mungu. Unaweza takia mtu mabaya, lakini Mungu ashamtakia mema. Unapoona mabaya ambayo unamtakia hayamuingii, hamfikii, utateseka bure bure. Kuwa na roho safi. Kuwa na roho safi. Kuwa na roho safi. Mungu mwenyewe atakufungulia njia za kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyewe atakufungulia njia za kwako. Haujui huyu mtu amepitia matengenezo gani, Mungu amemtengeneza namna gani. Kwa mfano, Shauli ajui kwamba Mungu alishampaka mafuta nani? Daudi. Daudi is an anointed person. Sasa wewe unataka kujiweka kwa mtu ambaye yuko anointed. Ameanointiwa na mission fulani, ako na huduma na kazi fulani ya kwenda kufanya, unajiweka kwake, utawezana? Hautaweza. Hautaweza. Tumsifu Yesu Kristo. Hautaweza. Kwenye somo letu la leo linatokana na stori ya Daudi na Goliathi Mfilisti. Goliathi Mfilisti alikuwa amemlemea Shauli, lakini Mungu alimpaka mafuta nani? Daudi. Daudi akaenda kwenye vita akamshinda, akamuua Mfilisti. Memsaidia nani? Shauli.
na Waisraeli. Ni ukweli amefanya. Nilitarajia Shauli awe mmoja wa watu ambao wamefurahi kwamba Mfilisti, yaani Goliathi, ambaye alikuwa anawatesa ameuawa. Matokeo yake ni tofauti. Wivu unazidi na unazidi kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaporudi nyumbani baada ya hiki kitendo kikubwa cha ushujaa, wanawake kutoka kila mji katika Israeli walitoka kwenda kumlaki mfalme Shauli. Wanawake hao nao walikuwa wanaimba nyimbo za furaha, wakipiga matari na vinubi. Wanawake walikuwa wanaimba na kucheza na kuimba nyimbo za kuitikiana. Hakuna mwenye amewaambia waimbe hivi ama waitikiane hivi wenyewe, kwa sababu wamejua nini kimefanyika. Wanajua ule ushindi mkubwa ambao wamepokea. Wamejua ushindi mkubwa ambao umefanya nini, umetokea. Unajua kuna wakati mnaweza kuwa mahali watu wawili watatu na ufanye kitu vizuri, watu waanze kuongea vizuri kukuhusu. Kuna wengine hawatafurahia. Hawatafurahia kwamba watu wameongea vizuri kukuhusu, ilhali ni ukweli, ni wewe umefanya. Na hawa watu wanaoongea wanaongea tu ukweli wao kutoka rohoni, hawajaambiwa na mtu yeyote kujeni mumsifu. Hawajaambiwa na mtu yeyote, oh, njooni mumsifu. Ndio, hapana. Wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa mama, hawa wanawake walianza kusifu. Shauli ameua maelfu yake na Daudi ameua makumi elfu yake.
Kuna watu wakisikia Shauli hakupendezwa na maneno ya wimbo huo, hivyo akakasirika sana. Kuna watu wanaposikia watu wanakuongelelea vizuri, inawauma. Ingawaje wanasema ukweli, lakini inawauma, inawasumbua. Hawataki kusikia ukiongelelewa vizuri. Hawataki kusikia watu wakisema mambo mazuri kukuhusu. Inawauma. Wivu. So, saizi Shauli wamemsaidia kumuulia nani? Goliathi. Lakini watu wanawake wanapoimba na kumsifu Daudi kwa hiyo kazi, ameanza kukasirika. Kuna watu hata ukiwasaidia hawatosheki. Wanataka wawe ni wao tu. Ama atakwambia umenipea kidogo na wewe uko na nyingi. Ilikuwa yako? Ilikuwa yako? Saa hizi wanaanza kusema lililobakia ni kumpa Daudi ufalme. Lililobakia watakuweka mahali pakubwa zaidi kumliko yeye, au nafasi yake itachukuliwa. Hata kwenye taasisi, kwenye kampuni, ukifanya vizuri mpaka jina lako linasikika kuliko la mkubwa, chunga, mkubwa atakupangia kukutoa. Atakupangia kukuharibia, kwa sababu anaona ofisi yake iko hatarini. Ataanza kuongea vitu vibaya kukuhusu. Wewe hauna bidii, hufanyi kazi vizuri, hata watu hawakupendi, hata nini, hauko organized, hauna administration skills. Wataongea vitu. Wataongea vitu ili kukuharibia na kuharibia sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu wanaona ofisi zao ziko hatarini. Sababu ofisi nitakani pia mtu ambaye anaeleweka. Sasa wanaona huyu mtu tusipomharibia atachukua ofisi zetu. Tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi. Kuonea kijicho ni wivu tu. Mtu kama huyu anayekuonea kijicho akikupata mahali atahakikisha amekuharibia. Akikupata mahali popote atahakikisha amekuharibia. Tumsifu Yesu Kristo. Anatafuta mbinu ya kukuzima, anatafuta mbinu ya kukunyamazisha. Kwa sababu gani? Hajafurahia jinsi watu walivyokusifu. Hajafurahia Jinsi watu walivyoongea vizuri kukuhusu, taanza kukuonea kijicho. Tuko na watu wengi wanaotuonea kijicho. Sali Mungu aliyeweka ndani yako kile kitu ambacho kinawasumbua, mwenyewe aendelee kukilinda na kukiongeza. Na Mungu atatenda na atatenda kabisa katika kiwango kikubwa sana. Kesho yake roho mwovu kutoka kwa Mungu alimvamia Shauli kwa ghafla. Akawa anapayuka payuka kama mwenda wazimu nyumbani kwake. Daudi alikuwa anapiga kinubi kama alivyofanya siku zote. Wacha waingiwe na roho mwovu, wewe endelea kupiga kinubi, wewe endelea kumsifu Mwenyezi Mungu. Endelea kumsifu Mwenyezi Mungu. Wacha waendelee na ratiba zao, lakini wewe endelea kumsifu Mwenyezi Mungu. Usiache sifa. Shauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Wacha wakae na vita, wacha wakae na aina yote ya mikuki ambayo wako nayo kukudunga wewe, kukufanyia kitu kibaya, lakini wewe endelea kumsifu Mungu, mwenyewe atakuokoa. Daudi anamsifu Mungu. Huyu ameshika mkuki, basi alimtupia Daudi mkuki mara mbili, kwani alifikiri nitambana Daudi ukutani. Walitaka wakubane wewe ukutani, wakumalize, lakini Mungu ambaye unamsifu anaenda kukutetea. Mungu ambaye unamsifu anaenda kukupigania. Kwa hivyo tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Maana Daudi alikwepa mikuki yote mara mbili. Huyo ni Mungu tu. Kama uko hapa ukuta uko hapa na unacheza kinubi, mtu anakurushia mkuki, hawezi miss, lakini alimiss kwa sababu Daudi alikuwa anamsifu Mungu. Kwa hivyo tuombe Mungu atuongoze, Mungu atulinde, atukinge na watu wa mawivu, watu wache wakuache, waache kuonea kazi yako wivu, huduma yako wivu, baraka ambazo Mungu amekujalia waache kuzionea wivu. Walitaka ukae tu chini walitaka ushinde ukiombomba, lakini Mungu amekubariki na kazi. Sasa mambo yamebadilika, inawasumbua. Tuombe Mungu atuongoze na atulinde. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda. Nakushukuru kwamba unatutumia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa njia ya kipekee naomba kwa ajili ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Mungu, umebariki watoto wako kwa njia tofauti. Unawatumia pia kwa njia tofauti. Tumezingirwa na kina Shauli wengi ambao kazi yao ni kutuonea wivu. Kutuonea wivu kwa yote ambayo unatenda katika maisha yetu. Kutuonea wivu jinsi unavyotutumia. Mungu, tunaomba ulinzi wako juu yetu. Hata wakituonea wivu, hata wakiturushia mikuki, wakitupangia chochote, kisije kikatufikia hata kidogo. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutuwekea ulinzi. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kututetea na kutupigania katika maisha. Tunakataa ratiba zao chafu. Tunakataa mipango zao chafu.
Tunavunja na kusambaratisha roho zao za wivu. Kule ambako tunaonewa wivu, tunakataa na kukataa kabisa. Tunaomba Mungu akatawale katika maisha yetu. Mungu akatawale katika familia zetu. Tembea Roho Mtakatifu. Tembea katika baraka ambazo Mungu ametuwekea. Mungu na utuzingire na damu yako takatifu. Hata wakituonea wivu wasije wakatupiga mkuki hata kidogo. Tunakataa aina zote za mikuki ambazo zinarushwa kwetu. Tunakataa. Wanatumia ofisi zao, wanatumia uchawi, nguvu za giza, vitu za Illuminati. Tunakataa zote katika jina takatifu la Kristo. Damu ya Yesu iendelee kunena mema. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kuweka watu wa Mungu huru. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutufungulia njia. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu endelea kutuimarisha. Wakina Shauli hawajui ushatupaka mafuta. Tunaendelea kufanya kazi yako, tunaendelea kufanya huduma yako. Mungu tulinde na utukinge na mbaya ya shetani. Tukinge na wakina Shauli. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee wakina Shauli hata wakirusha mikuki yao isije ikatupata hata kidogo. Na tuendelee kufanya huduma na ile kazi ambayo Mungu ameweka katika mkono wetu. Baraka ambazo Mungu ameweka katika mkono wetu ziendelee mbele vizuri. Mama Bikira Maria, endelee kutuombea. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na watakieni ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Watu wa kuonea wivu wasiwafikie hata kidogo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.